Mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Dilunga, kwa ujumla mchezo umeonaje huu?
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa upande wetu ndio kusema mchezo ulikuwa mzuri.
Na umepata nafasi na umeweka ndani, ipi siri yako leo kutupia katika mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa Sugar?
Mimi nahisi kwamba umoja ambao tunao kwenye timu na Mwenyezi Mungu ananibariki, ndio maana napata nafasi nafunga. Ni hivyo tu kwamba hamna siri nyingine yoyote. Ni kujituma, nafasi nakuja nafunga. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Waliopo shida kali katika mlivyokutana Zanzibar Mapinduzi Cup, kipi ambacho kama mchezaji umekiona akikuwepo kwa Mtibwa kana kwamba mkiweza kuwashinda leo?
Hamna, unajua Mtibwa ni timu nzuri, unajua yani kwamba sio timu ambayo ya kuibeza. Kwa hiyo Mtibwa timu nzuri, walitufunga Zanzibar tukajifunza kwa nini wametufunga. Tumekuja hapa hatujakubali kurudia makosa. Unaomba siku zote timu kubwa huwezi kufungwa mara mbili.
Naam.
Kwa hiyo tumekuja kwa nia kwamba tuwezi kufungwa mara mbili na Mtibwa, ndio maana leo tumeshinda.
Mashabiki wamekuja kwa wingi, unafikiri ilikuwa na picha gani kwenu wachezaji mliokuwa mnaangalia image imejaa jezi nyeupe na nyekundu?
Kwanza niwape shukrani mashabiki kwa sababu mchezo ambao umepita tulipoteza, na imani hawajakufa moyo, wamekuja kutoka labda wapi sehemu tofauti tofauti, wamekuja kutupa moyo. Nashukuru kwa hilo na naomba wasife moyo popote tunapokuwepo, waje tufanye vizuri, tufanye vibaya waje, kwa sababu hii ndio timu yao, na sisi tunaahidi kufanya vizuri kila mchezo.
Mnaenda Iringa kwa ajili ya Naparwengo Lipuli, kipi ambacho naambia mafanzi wa kule Iringa na Mbeya huko?
Kwamba sisi tunahitaji tushinde kila mchezo ili mradi tuweze kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tunatoka Morogoro tunaenda Iringa kwa kuhitaji pointi 3 kivyo vyote, yani lazima tunajitahidi tuende kushinda. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi pia, na imani nitawapa furaha.
Shukrani sana.
Asante.